Wanaharakati TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 9 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya ujambazi. Tukio hilo limetokea leo tarehe 22 mwezi wa 7 2022 majira ya saa 3:40 usiku maeneo ya kiwanja cha Chery Automotive German, barabara ya Mbozi Keko wilayani Temeke. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro anazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari.
Leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 9 na dakika 40 kwenye barabara hii ya Mbozi, yani Mbozi Road, ambayo ipo Keko, lakini katika wilaya ya Temeke, jiji la Dar es Salaam, kulitokea tukio la kihalifu ambapo kundi la majambazi wapatao 9 wakiwa na silaha moja aina ya pistol, lakini miongoni mwao wakiwa na mapanga 4 pamoja na funguo nyingi za kutendea uhalifu, walifika eneo hili na kuruka ukuta baadhi yao na kufanikiwa kuwatishia kwa silaha walinzi waliokuwa eneo hili, lakini pia wakafanikiwa kuwakamata na kuwafunga kamba baada ya kuwatishia, kuwapotezea maisha. Baadaye wakaingiza gari namba T 201 DXN aina ya Hiace, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye godown, wakalivunja kwa kutumia funguo, technical breaking, constructive breaking, uvunjaji wa techniques. Wakaanza kuiba mali zilizokuwa kwenye godown hili, na hili godown ni la kampuni ya Chery Automotive German, kampuni ya Chery Automotive German. Wakapakia kwenye gari. Baadaye jeshi la polisi likapata taarifa. Kwa hiyo polisi wakaja haraka eneo la tukio, wakalikuta kundi hilo la wahalifu ambao ni majambazi, wakaanza kuwatishia na kuwashambulia askari. Mmoja wao alikuwa na silaha, askari nao wakajihami kwa silaha walizokuwa nazo. Baadaye wakaanza kusarenda mpaka eneo ambalo tumewakuta, wakakamatwa. Katika eneo hili la tukio, majambazi wapatao 6 walijeruhiwa kwenye miili yao na wamekimbizwa, wamepelekwa haraka hospitali kwa ajili ya matibabu ili tuweze kupata fursa ya kuwahoji kwa kina. Wengine tuko nao na uchunguzi wa tukio hili unaendelea, na mali zilizotaka kuibwa zaidi ya boksi 70 ambazo zilikuwa zimeshapakiwa kwenye gari zimeokolewa, lakini vifaa vilivyokuwa vinatumika kutendea uhalifu huu kama nilivyovitaja navyo vimekamatwa, na wahalifu ambao walijiingiza kwenye tukio hili nalo wamekamatwa. Wito wangu Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, wote tumefuatilia kwa karibu sana mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi mpya Afande Camillus Wambura ametoa maelekezo mazito kwamba hataki kusikia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatumia njia zote za kisayansi za mafunzo kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu, lakini pia wahalifu watakaoshiriki katika matukio ya kihalifu kama haya na wakijaribu kuwashambulia askari polisi kama hawa walivyojaribu kufanya, Jeshi la Polisi na askari wake watajihami kisheria, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo tutajihami kisheria, lakini tutahakikisha kwamba wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitakubaliana Na mifumo au mitindo ya wahalifu kuwashambulia askari polisi wakati wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya kisheria ya kuwakamata, lakini wao badala ya kukubali kukamatwa wanaanza kuwashambulia askari polisi. Narudia, askari polisi watajihami, ambao ni haki yao ya kisheria, na watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola.
Wanaharakati TV.